Hi beauties. So hapa nina contact lens ambazo ni mpya. Hizi unaweza ukaziona hizi, na blue, nina hii sijui ni rangi gani, kama njano njano, halafu nina green iko hapa. So leo nitaenda kukuonesha namna gani ambavyo utaweka lenzi zako. Okay. Sasa ukinunua lenzi, let's say leo niweke lenzi ipi? Okay. Okay, kwa siku ya leo naenda kuweka lenzi hizi. Umeziona lenzi hizi. Kwa hiyo ukinunua lenzi unapata na vifaa vyake ambavyo vinakuwa ni hivi. Kwa ndani utakuta hichi kifaa kwa ajili ya kuwekea lenzi, halafu utakuta kifaa hiki ukishamaliza matumizi yako ya lenzi, kwa hiyo utatoa lenzi yako. Baada ya kutoa utaweka sasa kwenye hivi container zako. Hizi ni container mbili, yaani utakuta na container ambayo ni right, ambayo ukitoa lenzi yako ya upande wa right utaweka, and utakutana na upande wa left. Kwa hiyo ukitoa lenzi yako upande huu utaweka. Okay. Baada ya hapo kutana tena na container kubwa hii ambayo ukishamaliza kuweka lenzi zako humu utaweka humu, na hiki kidude cha kuwekea pia utakidumbukiza humu. So hiki hatuna nacho tena kazi kwa sasa hivi. So nitaenda kubakiza vidude vyangu hivi. Okay, sasa hii lens utaikuta ina maji. I'm so sorry, light imekuwa ni kubwa, lakini hii lenzi utaikuta ina maji, you see? Yeah. Utaikuta ina maji. Kwa hiyo nitaenda kufungua lenzi zangu kisha nitaenda kuziweka kwenye hivi vidude kabla sijaenda kuweka hapa kwenye macho. Okay, kwa hiyo itakuwa hivi. Lenzi yangu tayari imo kwa humu ndani, nitafunga. Nitaenda kufungua na hiki cha jicho lingine. Yes, so lenzi zetu ni hizi, unaweza ukaziona zimo tayari. Kwa hiyo ambacho naenda sasa kukifanya sasa hivi sasa kuweka. Actually mimi sio mzoefu sana wa contact lens, lakini napenda. Kwa hiyo nikienda kuvaa contact hizi nadhani itakuwa ni mara ya 4 au ya 5 natumia contact lens. Kwa hiyo sijawa mjuzi sana. And this is the first time naenda kutumia hichi kidude kuwekea lenzi. Siku zote huwa nachukua kwenye kidole naweka. Kwa hiyo naenda kutumia kidude hiki. Lenzi yangu ipo namna hii. Sasa basi, kwenye uvaaji wa hizi lenzi kuna namna mbili ambayo kwa uzoefu wangu mchache naweza nikakuelezea kwamba Hii lenzi ina nyuma na mbele. Kwa hiyo sasa kwenye kutambua mbele ni wapi ili uiweke na nyuma ni wapi ili uweke, unaweza ukaiweka hivi lenzi yako au unaweza ukaiweka hapa kwenye kidole. Ukiweka hapa kwenye kidole utaona kabisa kwamba lenzi jinsi ambavyo inatakiwa ikae hivi, yani iende ikanase hapa kwenye kimboni, inatakiwa iwe kwenye umbo ya kibakuli, sio sahani. Kibakuli yani kinakuwa kinaenda kama kimekaa namna hii. Kwa hiyo unaweza ukawa unaifanya kama unaikunja hivi. Ukiikunja hivi lenzi yako kama imegeuka kidogo itakuwa ina kama inataka kubinuka, yani kuwa kama kisahani. Lakini kama utakuwa iko sahihi, ukiikunja hivi itakuwa inaenda kama inajifunika kama kibakuli, yani ukiikunja hivi inakuwa inaenda inakuwa kama kibakuli. Hey, that's one thing. Another thing, ukiwa unaweka lenzi kwa kutumia mikono, hakikisha mikono yako ni misafi kabisa, na ukiwa unatoa pia hakikisha mikono yako inakuwa ni misafi. And kama sio misafi, ndio maana tukawa tumewekewa kidude hiki. Simaanishi kwamba mimi mikono yangu ni michafu, ndio maana kama imetokea kidude hiki. Kwa hiyo unaweza tu ukaichukua lenzi yako ikakaa hapa, baada ya kukaa hapo ukaiweka, na ukiwa unataka kutoa unachukua tena kile kitwiza kile cha plastiki unaingiza, unatoa kopi yako. So let's see namna gani ambavyo itaenda kukaa. Okay, hii nimeweka off camera, kwa hiyo nitaenda kukuonesha namna gani ambavyo nimefanya jicho hili kwa kutumia huku. So jicho hili nimeweka off camera, kwa hiyo tutaona namna gani ambavyo tutatumia kidude hiki kuweka jicho hili. Okay, nitaenda kuichota lenzi yangu. Sasa tutaenda kuweka jicho letu hili ambalo limebakia, jicho hili. Kwa hiyo nahisi sijawahi kutumia hii, lakini nahisi kwamba nikiwa naweka nitatakiwa kushika jicho hivi alafu nitaiweka. Kwa hiyo nitachukua kioo kidogo ili niwe karibu kidogo na macho yangu. So well, hivi ndivyo ambavyo utabandika lens zako na zitakuwa zimekaa namna hiyo. Hakikisha mikono yako ni misafi. Kwa hivyo basi, kama utakuwa umeweka mboni zako vizuri, la hata kama utakuwa ukikapua hivi zitakuwa zimesettle vizuri kabisa. Lakini kama itakuwa umezigeuza, sasa tuongelee kwa upande, kwa mfano labda umeweka alafu kama umegeuza, lazima ukiwa unakapua hivi na yenyewe inakuwa inacheza. So guys, kulingana na uelewa wangu mdogo kuhusu contact lens, hivyo ndivyo ambavyo nimeweza kukuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukaweka na namna gani ambavyo uweke, jinsi ambavyo zitakuwepo hivyo na hivi na hivi hivi na hivi. So kwa wale ambao hatujazoea sana kuweka contact lens, ukiziweka hivi kwenye jicho kidogo kidogo sana kutakuwa kuna kihali fulani, lakini after 2-3 minutes inakuwa imesettle vizuri kabisa.